Tuko hapa kwenye viwanja vya Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi Nyamuhongolo, tukiwa tumekuja kuweza kuwahudumia wananchi. Malengo yetu tulionayo hasa yaliyotuleta hapa, kwanza ni kutoa elimu ya mbegu na matumizi bora ya mbegu ambazo tulizozileta. Pili, kutangaza mbegu tunazozizalisha kwenye taasisi yetu. Lakini tumekuja kutoa elimu kwa ujumla. Wakulima wengi wananunua mbegu, wanaenda kupanda, lakini wakati mwingine hawafuati zile kanuni bora za kilimo, wakitegemea watapata mavuno yenye tija. Kwa hiyo sisi tunachofanya sio tu kukupa mbegu, tunakupa elimu kwa ujumla, kwa nini utumie mbegu bora na ili uweze kupata tija ufanye kanuni zipi za kilimo uweze kufanikiwa. Wapo wengine wanakuja na mitizamo yao, hawajaona umuhimu wa kutumia mbegu bora, anakwambia mimi sioni. Unaongea naye, unamweleza mavuno aliyovuna na ni tija gani anayoweza kupata anapotumia mbegu bora, unamshawishi na mwisho wa siku anaweza kununua mbegu zetu. Lakini sio hivyo tu, tuko hapa kwa ajili vile vile ya kupokea mrejesho. Tuna wakulima ambao tumewahudumia Nane Nane iliyopita, tuna wakulima ambao wamepata mbegu zetu kupitia mawakala mbalimbali, maduka yetu yaliyoko Simiyu, Shinyanga na Nzega, wamepata mbegu zetu wakapanda. Kwa hiyo wanakuja na mrejesho. Wako waliofanya vizuri, anasema ninataka mbegu nilizonunua mwaka jana, tunamhudumia. Yupo aliyepata changamoto akupata mavuno yenye tija kama alivyoweza kutarajia, unamuuliza changamoto zilikuwa zipi, unamueleza, anaenda kurekebisha. Lakini tuko hapa vile vile pamoja na kuweza kushirikiana na watu mbalimbali katika kujitangaza na kutoa elimu na kueleza umuhimu wa kutumia mbegu zetu za wakala wa mbegu ASA. Na vile vile tunatengeneza network na mtandao na wakulima pamoja na mashirika na watu vikundi mbalimbali vya wakulima ili kuweza kuona ni namna gani bora tunaweza tukawahudumia katika msimu huu wa kilimo.
Kwanza niwapongeze kampuni ya ASA ambayo ni kampuni ya serikali ambayo inasambaza mbegu katika maeneo mengi kwa wakulima na ina mbegu za aina tofauti tofauti. Na nimefurahi pia kusikia kwamba wanazo zile mbegu za asili ambazo wamezifanyia utafiti na zinaweza zikatumika kwa wakulima kwa misimu zaidi ya mitatu minne. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tunahitaji zaidi kuwaelimisha wakulima wetu, kwa sababu lengo letu tunahitaji kuwa na mazao ambayo ni bora, lakini pia yana afya nzuri kwa Watanzania au kwa wananchi. Hatuhitaji tu kuwa na mbegu ambazo unazalisha kwa wingi, lakini ubora wake si mzuri pia kwa chakula cha binadamu. Of course unakula ujaze tumbo, lakini zile nutrients unazozipata sio sawa na kutumia zile mbegu zetu za zamani. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, wameboresha kazi wanayotakiwa kuifanya zaidi ni kuendelea kuelimisha na wakaangalia pia kwa ukanda, mbegu ipi inakubalika ukanda upi, ili kuepuka kile alichozungumza kwamba wakati mwingine ukipanda mbegu mchanganyiko mchanganyiko katika maeneo, labda kuna kuambukizana pia na magonjwa au na namna ya uzalishaji isitoe mazao mengi tofauti na ikiwa ya aina moja, ambalo hilo linahitaji elimu tu. Wakulima wanahitaji elimu tu, kwa sababu ukishaona kuna mbegu inazalisha sana alafu kuna mbegu nyingine haizalishi, lazima pia uangalie kwa nini. Changamoto ni udongo, changamoto ni aina ya mbegu, au changamoto ni utunzaji wa zao lenyewe kuanzia kupanda mpaka kulifikia. Na ukiangalia hizi mbegu mpya nyingi zina masharti, kila baada ya muda fulani weka mbolea hii, baada ya muda fulani fanya hivi. Sasa mkulima asipopata elimu ya namna hiyo, utakuta anapanda alafu baadaye atalalamika kwamba mazao yamekuwa pungufu na nyinyi mliniambia yanazaa sana. Kumbe ni elimu tu ambayo ameikosa. Kwa mimi ningewaomba, kwa sababu kazi hii wanaiweza na wanaifanya, wasichoke, wawe hata na vipindi maalum vingi. Acha hivyo kimoja kimoja kinakuja labda msimu wa nane nane au viwepo vingi tu, kwa sababu nchi hii kwa uzalishaji inafanya kazi kubwa sana, wanazalisha vizuri na ardhi bado tunayo. Kwa tunachohitaji ni wakulima wetu tu kuwajengea ule uelewa wa namna bora ya kutumia, tukiacha wale ambao wako kwa ajili ya kilimo pase. Kuna kilimo lakini kuna chakula. Kwa lazima tupate chakula chenye ubora zaidi kuliko kupata chakula ambacho pengine hakina ubora sana.